Official Zungu_ inakuletea hotuba aliyoitoa Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin, ambapo amezungumza hali ya taifa lake, hususan operation ambayo Urusi wanaifanya katika nchi ya Ukraine. Rais Vladimir Putin ametoa hotuba iliyochukua zaidi ya lisali moja na dakika 20 huku akizungumzia tathmini ya vikosi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Hotuba ya Putin imegawanyika katika maeneo mbalimbali, lakini eneo la kwanza ambalo amelizungumzia, anakiri wazi kwamba Urusi haipigani na watu wa Ukraine. Putin anasema, hatupigani na watu wa Ukraine, hatupigani kabisa na watu wa Ukraine, tunapigana na serikali nyingine.
США и НАТО ускоренно разворачивали у границ нашей страны свои армейские базы, секретные биолаборатории.
Kiev wanafahamu hili na dunia nzima inapaswa kufahamu hili.
В ходе маневров осваивали театр будущих военных действий, готовили подвластный им киевский режим порабощенную ими Украину к большой войне.
Kwa miaka mingi walikuwa wakifanya kila kitu kuleta udhalilishaji huu. Wanatumia watu wao kupigana dhidi yetu. Inasikitisha, lakini ni ukweli.
Сегодня
Mbali na Putin kuzungumzia vita vya Ukraine kwamba hawapigani na Ukraine peke yake, ameuzungumzia pia ukanda wa Donbas kwa kusema ya kwamba ulikuwa na mapigano ya muda mrefu, wakazi wa Donbas wakitaka kujitenga kutoka Ukraine, hivyo sasa wako salama. Putin anasema, hatua kwa hatua, kwa uangalifu na kwa udhibiti, tumesuluhisha kazi zinazotukabili huko Donbas tangu mwaka 2014, ambapo wamekuwa wakipigana kutetea haki yao ya kuishi katika ardhi yao wenyewe na kuzungumza lugha yao ya asili.
пылал Донбасс, когда лилась кровь, когда Россия искренне, я хочу это подчеркнуть, именно искренне стремилась к мирному решению, они играли на жизни людей, играли, по сути, как говорят в известных кругах, крапленными картами. Этот отвратительный метод обмана уже не раз был опробован и раньше.
Walipigana kwa sababu ya ardhi yao, sasa wana furaha kuwa katika ardhi yao kwa uhuru zaidi.
Также бессовестно, двулично они вели себя, разрушая
Hotuba ya Putin pia hakuacha kuzungumzia mkataba muhimu wa silaha za nyuklia duniani unaoitwa START. Huu ni mkataba ambao unailazimisha Urusi na nchi ambazo zinamiliki silaha za nyuklia kupunguza uzalishaji wa silaha hizo za nyuklia. Sasa ni rasmi, Putin ameusitisha huo mkataba na Urusi itaendelea na mambo yake kivyake vyake. Putin anasema, ninalazimika kutangaza leo kwamba Urusi inasitisha ushiriki wake katika mkataba wa kimkakati wa kushambulia silaha.
пренебрежительно, по-господски они относятся и к народам своих собственных стран. Их-то они ведь тоже цинично обманули баснями
Mbali na suala hilo, pia Putin amezungumza na raia wa nchi ya Urusi kakuambia kwamba nchi inapitia katika kipindi kigumu, ila ni lazima wagangamale. Putin anasema, ninatoa hotuba hii katika wakati ambao sote tunajua ni wakati mgumu wa maji kwa nchi yetu, wakati ambao ni wa mabadiliko yasiyoweza kutenguliwa kote ulimwenguni, matukio muhimu zaidi ya kihistoria ambayo yataunda mustakabali wa nchi yetu na watu wetu.
беспринципной войны. Мы твердо отстаиваем не только свои интересы, но и нашу позицию о том, что в современном мире не должно быть деления на так называемые цивилизованные страны и все остальные, что необходимо честное партнерство в принципе
Kila mmoja wetu anabeba daraja kubwa sana katika hili. Putin pia ameyataka mataifa ya Magharibi kuacha kuvuruga umakini wa watu. Anasema kwamba mataifa ya Magharibi yanajaribu kusema taarifa nyingi za uongo kuhusu Urusi, hususan kutumia watoto wadogo ama wafungwa vitani, na wenyewe wanasema hata wao mataifa ya Magharibi wamekuwa na utaratibu huo.
искренне готова к конструктивному диалогу с Западом. Говорили, настаивали на том, что и Европа, и весь мир нуждаются в неделимой, равной для всех государств системе безопасности. И много лет предлагали нашим партнерам вместе обсудить эту идею, работать над ее искренне готова к конструктивному диалогу с Западом.
Putin ametoa wito kwa wasomi wa Kiukraine kuangalia jinsi ambavyo nchi yao inaharibika na kujaribu kufanya kitu.
Говорили, настаивали на том, что и Европа, и весь мир нуждаются в неделимой, равной для всех государств системе безопасности.
Pia amesema katika maeneo ambayo Urusi wameyadhibiti, yani wameyachukua kutoka Ukraine, sasa yanaendelezwa kiuchumi, wameyajenga na wanafufua ajira mpya.
И много лет предлагали нашим партнерам вместе обсудить эту идею, работать над ее. Просто тянули время, занимались крючкотворством, закрывали глаза на политические убийства, на репрессии киевского режима против неугодных, на издевательства над верующими.
Pia Putin amemaliza kwa kutoa pole kwa wanajeshi na familia za Urusi ambao waliuawa vitani. Putin anasema anaelewa ni jinsi ilivyokuwa vigumu kwa jamaa na wanajeshi wa Urusi ambao walikufa katika mapigano nchini Ukraine, na anasema ameahidi msaada mpya na mfuko mpya kwa ajili ya kusaidia familia za wanajeshi ambao wamefariki katika nchi ya Ukraine.
Все больше поощряли украинских неонацистов на террористические действия на Донбассе. В западных академиях и училищах натаскивали офицерский состав.
Hiyo ni hotuba ya Vladimir Putin iliyodumu kwa takriban zaidi ya lisali moja na dakika 20 aliyoitoa leo katika ikulu ya Kremlin, hotuba ambayo inakuja muda mchache mara baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutembelea nchi ya Ukraine. Hii ni Official Zungu underscore.